Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa rai kwa wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum, wasiwafiche na kuwatelekeza, bali wawape nafasi ya kupata elimu kwa sababu ni haki yao ya msingi. Si vema kuwakatia tamaa na kuwaacha kwa sababu ya ulemavu wao. Aidha, sisi tunajua kwamba watoto wote wana haki sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Umoja wa Wake wa Viongozi New Mellenium Group, kwa heshima ya pekee naomba sasa nikukabidhi madarasa manne na matundu ya vyoo 10 yaliyojengwa na sisi kina mama kwa ajili ya watoto wetu wapendwa wa BUHANGIJA. Tunaomba uyapokee. Na kwa kuwa umeshayazindua, tunakushukuru sana. Tunaamini madarasa haya yataleta tija kwenye masomo yao. Na kwa kufanya hivyo, sisi kina mama tumeiunga mkono serikali yetu pendwa ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bure katika mazingira mazuri.
Serikali imeendelea kuwa inaweka mazingira rafiki na mazingira fanisi katika kujifunza kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na shule hii ya BUHANGIJA ni mfano wa kazi ambazo serikali inafanya. Kwenye risala yao mkuu wa shule ameeleza tuliwaletea milioni 286 kupitia mradi wa lipa kulingana na matokeo ambao umejenga miundombinu mbalimbali katika shule hii ikiwa ni pamoja na mabweni. Ingawa nimeambiwa bado kuna changamoto ya uzio katika haya mabweni kwa ajili ya usalama wa watoto hasa wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia wameweza kujenga madarasa 6 na madarasa 4 na mabweni mawili ambayo tunayaona hapo ukiwa nje. Kwa hiyo kazi ambayo mmeifanya akina mama wenzangu ni kuunga mkono kwa vitendo jitihada za serikali ya awamu ya 5. Serikali inafanya kazi kubwa, lakini mahitaji bado pia ni makubwa. Mahitaji bado ni makubwa. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi sana kuona kwamba mnaunga mkono kwa vitendo jitihada za serikali ya awamu ya 5 za kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kitanzania wanapata haki yao ya kupata elimu katika mazingira yaliyo bora. Nawapongeza kwa ujenzi wa vyoo na ambavyo umeamua kwamba viwe ni vyoo vya kisasa, kwa sababu hawa watoto wanahitaji mazingira yaliyo bora kama ambavyo watoto wengine wanapata.
Fedha ambazo tumepokea kwa ajili ya ujenzi wa vyumba hivi vinne vya madarasa jumla ni shilingi milioni 65,884,523, ikiwa na maana kwamba kila chumba ambacho unakiona kimegharimu jumla ya shilingi milioni 16,471,130. Ujenzi huu wa vyumba hivi vinne ulijumuisha kusafisha eneo, kujenga msingi, kuinua kuta, kupaua, kupiga ripu, rangi na kuweka mifumo ya umeme kama ambavyo yanaweza kuonekana, Mheshimiwa mgeni rasmi.